Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So bwana, baada ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady kuweza kuposti video ambayo inaonyesha kwamba watoto hao bwana wako wanakuja.
Wanakuja.
By the way, kwa wale ambao hawajasikiliza hii video wakijadili Zari na watoto wake, hebu sikiliza hapo mara moja, alafu tuje tuangalie familia wanasema nini.
If we go to Papa's house and Bibi's house, are we going to cry?
No.
You happy to go?
Yeah.
So kama ambavyo umesikia bwana, naona hapa Baba Dangote baada ya kuipata hiyo ni Uncle Shamte, baba mlezi.
Uncle Shamte.
Baba mlezi wa Diamond, au sio?
Okay. Yeah.
Baada ya kupata hii video akaiposti.
Okay.
Baada ya kuiposti hapa akaambatanisha na maneno ambayo anasema kwamba mipaka imefunguliwa, alhamdulillah. Tushanunua dictionary bin kamsi zetu na mke wangu, waje tu kwa kweli. Wanasema kwamba mipaka ishafunguliwa, alhamdulillah.
Wamekubali, mipaka ishafunguliwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na waje tu. Na waje tu, sisi hatuogopi na dictionary tumeshanunua.
Waje.
Hayo ni maneno ya Uncle Shamte.
Hayo ni maneno ya Uncle Shamte. So baada ya Uncle Shamte kuandika hivi, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba leo watahara mno, watauhara muno.
Insta.
Wanakuita anko wa kulelewa. Kuna wanasema kwamba Nillan, kwa nini nahisi kwamba wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kulia? Kwa sababu unajua Zari pale hata mwenyewe amekauliza, Nillan utalia kweli wewe? No!
Kanakataa.
Kanakataa. Lakini huyu hapa anasema kwamba Nillan, mbona nahisi kwamba wewe utakuwa mtu wa kwanza kulia?
Of course.
Kwa sababu kwamba yani siku hawa watoto wakija Bongo watafanyiwa interview na online media mpaka warudi South Africa. Online media zitakuwepo pale za kumwaga.
Hawezi sasa utaongea naye nini? Sometimes sasa katoka kama kanila utaongea nako nini?
Yaani utakahoji nini?
Utakahoji nini? Kwamba nini kwanza? Yaani mpaka anashinda hata kuuliza swali lolote. Hauwezi. Kwa mimi tu
Utakamwambia umekula njiani.
what in air at the crowd, it's clouds is there in out in matone ya mvua. Sasa mtoto anaanza kumvuruga. Sometimes Waswahili Kiingereza ni changamoto.
Sasa huyu ingesema kwamba waje tu jamani, lakini Zari unaniudhi. Kwa nini usije jamani wewe?
Kwa hiyo wanataka Nazari atie timu ya kwa naye kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanakuja siku hiyo.
Atie timu.
Mashabiki wanakulilia.
Huyu anasema kwamba da itakuwa kazi aisee, maana ataomba watu kwenye kampeni zinazoendelea aisee. Ana maana gani huyu? Kwamba itakuwa kazi aisee, maana ataomba watu kwenye kampeni.
Atakomba. Ata watu kwamba akija, manake kwenye kama kuna kampeni zinaendelea hapa, watu watahama, watahamia airport kwenda kwa Simba ya.
Atakomba, okay. Akija Zari.
Kwa maana yake atakomba watu.
Kwa maana yake Zari ana nguvu kuliko hata kampeni.
Zari ana upepo wake da, ala ni moto. Kwa sababu kwamba mke wa Diamond Zari the Boss Lady amerudi. E bana, e bana.
Utasikia hapo sasa vichwa vya habari.
Kijing, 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 kijing.
Diamond, Zari the Boss Lady karudi rasmi.
Zari alijipeleka hatimaye kajirudisha mwenyewe. Kwamba mvua isini nini ya damu uno aliyosema Harmonize uno la Chibu linamkondesha Zari hatimaye imezibitika baada ya Zari the Boss Lady kujirudisha mwenyewe Madale. Tupo naye hapa. Zari unasemaje? Mambo yatakuwa ni mengi sana. Yote yatakuwa ni mengi sana. Itakuwa ni hatari kwamba uno la Chibu linamkondesha mwanadada Zari the Boss Lady hatimaye kafunga mabegi yake yote na kutua Tanzania. Unajua zile watu wa media itakuwa ni hatari sana. Kwa Zari yeye kifupi tu haji.
Ya.
Yeye haji, wanaokuja ni watoto wake, na kwa sababu ni muda mrefu sana huenda wamemkumbuka babao, wamemkumbuka pia mabibi.
Wake. Kweli.
Unajua si wameondoka kabla wadogo sana. 2018 Tiffah alikuwa na miaka 3, si ndio hivyo?
Kweli.
Huyu hapa alikuwa na miaka 2. Ana miaka 4 sasa hivi. Mingapi? Hata sijui miaka yake. Mimi ana miaka mingapi Nila?
Eti hata sijui miaka yake.
Nila ni miaka 4.
Yali Tiffah sasa 2015.
15, huyu 16,
Tiffah elfu mbili na Nila ni 16.
16. Kwa hiyo tofauti wa mwaka mmoja, ana miaka 4.
Na miaka mwaka mmoja.
Kwa hiyo manake wameondoka akiwa bado wadogo sana. Kwa kidogo asivu akija.
Tiffah miaka 2, Tiffah ameondoka na miaka 3, huyu miaka 2.
Miaka mitatu. Hapo miwili. Kwa maana yake Asibu akija kidogo, hata akija kuondoka wanakuwa wanamjua bibi yuko hivi, bibi yuko sio yule kwenye simu.
Asa hivi inawezekana wasimfahamu.
Asibu anaweza Asibu hawamjui tofauti kabisa.
Live unajua kwenye simu hivi kidogo
Kwa sababu akija kidogo wanaweza akakaa nao, bibi akawakarimu akafaija mpaka siku wanakuja kuondoka, wanakuwa kidogo wameshamjua bibi ni wa hivi, babu ni wa hivi, nini niko na shida hivi, tunaogelea, wanafanyaje, tunakula ni nini. Lakini kumkumbuka mama lazima. Kumkumbuka mama lazima. Na hata kama apewe nini, hata kama apelekwe wakacheze jeje, yani kumkumbuka mama ni lazima.
hata kama wapewe nini.
Yani kidogo ingekuwa wakapigwa jeje, wakapiga majeje si wapi, lazima tu kumkumbuka.
Hata kama wapelekwe
Yani wangekuwa na furaha sana endapo mama angekuwepo sana, baba na mama nini wanaona hivi huku, ingekuwa burudani sana.
wakajumuika pale.
Lakini hivi mama yuko kule, kwanza mama tunaye pia tutaona mengi mno mtandaoni. Nimemisi wanangu, wanangu, atakuwa na huzuni sana, hatakuwa na, kwa sababu sina kushazoea wale wengine wako busy na harakati zao za maisha.
Kwanza mama atakuwa anapiga kila siku simu.
Kwa hiyo watakuwa sema nimewamisi wanangu, wanangu ni nini, ndio hivyo.
Kwa sasa kwamba jamani, kwa nini kwani Tiffah kila siku hana meno ya juu au ni nini? Au mimi sioni vizuri?
Ya hajaota.
Eti Tiffah yeye hana meno ya juu kila siku. Sasa umemwona jana, leo nataka aote meno.
Hajaota bado. Sasa umemwona juzi, alafu jana, leo tena meno. Ila mara nyingi karibia miezi kadhaa hakana meno.
Kwa sasa kwamba hiyo dictionary bin kamusi vipi tena? Sasa Tiffah kwani kwanza ana miezi mingi bila kuota meno?
Toka kipindi kile, sio toka kipindi kile nanili, toka kipindi kile nani Mange Kimambi anasema katoto kazuri na meno kanayo, tukaanza kusema hivi kwa ili bango Mange Kimambi anaenda kwa nani?
Kwa unashangaa.
Tukasema wale watoto ambao wana meno ni wale watoto wazali. Lakini ni utoto, lazima inafikiaga tu unatoka meno baadaye anaota. Sasa watu usishangae, kawaida sana.
Huyu hapa anasema kwamba unajua huyu anasema kwamba wijukuu wana kwamba vijukuu vina wamis Uncle Shamte. Wanataka mama yao our drive to Tanzania. Mwenyezi Mungu awawekee wepesi.
Unajua walikuwa Spice Ale anasema alimwambia kwamba tupeke na gari.
Pale Tiffah ndo alimwambia kwamba tu drive, tupeleke na gari mpaka sasa siwezi.
Mama akasema siwezi kudrive mpaka Tanzania.
Niwapeleke na gari mpaka Bongo.
Mtafika lini?
Bongo Land.
Mtafika lini? Unaweza kufika lakini sio leo.
Kwa sasa kwamba jamani, maskini Nilani anakwambia yeye hatolia akija kwao, ila Tiffah hajui nini kitatokea. Uwi waje waje Madare.
Mashabiki wameshakubali kupokea mzigo. Mtatoa hela ya unga, lakini ikisogea Diamond anasema sasa wale timu mnaojiita timu Zari, tunataka unga wa chapati za watoto. Mnaleta hela?
Kwa sasa kwamba anasemaje? Wow, ni vizuri sana Tiffah aje, Bisandra afukuzwe aingie ndani kwake. Kwa sasa kwamba tusubiri please warete Kenya kwa Tanasha ili pia sisi tujivunie ndugu zake Tomkaka. Ingawaje macho yatamtoka mtoto mdogo kwa kushangaa.
Kana ni kale ka NJ kashangaga.
Anasema kwamba hebu bwana, hebu waleteni na
Walete Kenya kwa Tanasha.
ina sound pia
Ni vizuri lakini sasa mama kitu ambacho hakiwezekani.
Haitowezekana.
Mama anasema yani nimewaambia waje kwenu tu.
Kwa sasa hapo maana yake sasa maana yake mama sasa hapo ndo anakuwa kama vile ana sheria sasa.
Lakini Diamond anaweza Diamond
Yeye amekuja kwa baba.
Diamond chochote.
Baba ana uwezo wa kufanya chochote kwa wana.
Diamond anaweza akasema kwamba sasa kwa sababu umekuja, anaweza kumpigia Tanasha na akampigia Hamisa, ni tena watoto wangu.
Akafunga safari au akaenda.
Ni tena watoto wangu wote kwa sababu atakuwa ni kidogo ni mimi nataka nianze mashughuli yangu ya show. Sasa nataka kidogo ni kila mtu ni share naye mtoto wangu. Wakaja wote wakutana nao watoto wanne, akapiga mapicha, picha ambayo trend sana mitandaoni duniani worldwide. Picha moja kali ya watoto wanne Diamond amewakumbatia hivi. Bonge la picha sana. Naliona mbali sana.
Ile ni picha.
Ile picha ile ikitokea. Kwa hiyo inawezekana hata Nasibu akaja Bongo kwa sababu akina Nila na akina Dail na akina za Tiffah wanakuja. Kwa hiyo mtoto wa Hamisa yaga ni kumchukua tu kwa sababu yupo karibu sana, yeye sio wa kuagiza.
Okay.
Nikwambia Hamisa nataka kesho nimuone mtoto, anakuja wanaonana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.